Anapofanyiwa ukatili tunamwambia wewe, kama unashindwa kujieleza basi andika, dumbukiza kwenye boksi la Sauti Yangu, alafu swala lako litahudumiwa. Kwa kufanya hivyo tumeweza kuwabaini watoto kiasi, lakini kwa mwaka huu 2022 tunasema kwamba tumembaini mtoto mmoja alifanyiwa ukatili na rafiki wa baba yake, alimpa lifti akampeleka kwenye korongo wanakochimba moram, akaenda akamfanyia ukatili wa kingono. Hatimaye yule mtoto akaweza kujieleza kwenye lile sanduku langu, tukafuatilia tukampata. Sasa sisi kama waratibu hatuna nguvu ya kumfadhili huyu mtoto, tukawaomba waraghibishi wa huu mradi wa kumwezesha mtoto wa kike abaki shule ambao ni Haki Elimu, wakaweza kumfadhili huyu mtoto masomo kuanzia kidato cha kwanza hadi pale yeye mwenyewe atakaposema hapa mimi nimetosheka. Kwa hiyo tunasema kwamba kazi yetu ya kuibua, ya kufichua, ya kuwawezesha watoto wa kike kupaza sauti dhidi ya ukatili, wanapofanya hivyo tunawapa msaada wa kuendelea na masomo yao.
Kuna mambo mengine sisi kama uongozi hatuwezi kuona, lakini yanaibuliwa na HakiElimu kupitia kwenye hivyo vikundi, na sisi tunaona kumbe kuna jicho lingine ambalo sisi hatuwezi kuona. Kwa uwepo wa HakiElimu kwenye shule yetu unatusaidia mambo mengi.
Ikitokea nimekutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo nitamshauri kuhusiana na kuchangia elimu dhidi ya mtoto wa kike, angalau kila shule ya serikali iwe na hostel ambao watalipa kiwango kidogo, ili mtoto wa kike aweze kubaki shule kwa ajili ya kujisomea. Maana akikaa mtaani kuna mambo kama ukatili, vishawishi, ndoa za utotoni vitamsababishia yeye kutokufikia malengo yake. Lakini kama akijenga hostel, mtoto wa kike ataweza kubaki shule na kujisomea.